Ujue kwamba hali ni tete, karibu tunapiga mnada kiwanja chenu kwa maelekezo ya mahakama. Lakini kabla ya kufanya hivyo, sisi ni wadau na walimu, si ndio? Ndio maana tumesema tuje tusikie hapa walimu mnasema nini. 106 ni hela nyingi sana. Na kwa nini mmelimbikiza hivyo? Mwanza, chama cha walimu,
Ndio mheshimiwa.
tuko tunafuatilia madeni hapa, wanajitetea wanasema malipo yote yanafanywa na makao makuu.
Ndio.
Mnadaiwa 106,136,250 kwa viwanja viwili, block A namba 345 Bwiru na block 1 namba 19 North Buswelu.
Ya Bwiru ya Bwiru. Sawa.
Chama cha walimu.
Nafahamu mheshimiwa.
Ndio.
Nafahamu. Nafahamu haya madeni.
Ndio.
Kwa kweli mama tunayofahamu.
Kuyafahamu peke yake haitoshi, malipo lini?
Tunaogopa kusema lini, lakini tutapunguza mwisho wa mwezi wa 6 na wa 7.
Mtamaliza deni lote?
Mungu akipenda tutamaliza marejesho ya mwezi wa 8 mheshimiwa.
Kwa sababu tu isije ikaingiliana na faini, kwa sababu baada ya hapo interest ita accrue. Kwa hiyo kama ilikuwa 106 inaweza kujikuta imefika kwenye 110, 120.
Ndio.
Kesho.
Tutamaliza mheshimiwa,
Kwa sababu interest ni kubwa.
tutapunguza marejesho ya mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 8 tunamaliza kabisa.
Kwa tulete mafaili.
Mwezi huu mnalipa ngapi?
Sawa.
Na naogopa kutaja figa kamili kwa sababu lazima tutoe fedha ambayo tutoe mishahara, tutoe posho za viongozi, afu baadaye ndio tunalipa.
Nadhani.
Lakini inaweza ikafika hata 50.
Mtalipa milioni 50. Tunaweza kupata commitment letter yenu
Sasa niko nje ya ofisi labda kwa kesho mheshimiwa.
kesho, eh?
Tutaituma kesho kabla ya saa 4.
Basi niombe tafadhali, ikifikia hivyo tumtoe, mkikiuka tunaanza hatua zingine, lakini tusingependa kuwa na migogoro nanyi.
Nitajitahidi kufanya hivyo na kuandika commitment letter, nitaituma kesho mama.
Haya. Utaituma kwa Municipal Director wa Ilemela, nakala kwa kamishna wa ardhi.
Sawa. Sawa. Sawa mama.
Haya.
Walikuwa wanadaiwa kiwanja namba 123 EE walikuwa wanadaiwa milioni 14. Baada ya wewe kukaa nao na kuzungumza nao wakapunguza ikabaki milioni 9. Lakini kiwanja namba 122 walikuwa wanadaiwa milioni 16. Baada ya wewe kukaa nao wakapunguza mpaka sasa hivi wanadaiwa milioni 9 na laki 5. Na deni ambalo wanadaiwa ni milioni 18 laki 5 na 24.
Haya, ni nafasi yako ya kujieleza.
Mheshimiwa, ni kweli kiwanja cha shule kilikuwa na deni. Deni lilichelewa kulipwa kwa sababu ya mabadiliko ya matumizi. Mwaka jana tuliexpect kupunguza, lakini ilipotokea corona na shule kufungwa, uchumi uliyumba. Mwaka huu tumeanza kupunguza deni, tumepunguza deni kwa milioni 21. Kama tukipata nafasi, na tulituma ujumbe na wakili kwamba tuiombee tuilipe katika installment mbili ndani ya mwaka huu, ambao niliexpect kwamba tukifungua shule Julai nitalipa milioni 10. Nikawa ninaomba kwamba kama nikipata kibali tukifungua shule Septemba tutalipa milioni 8 iliyobaki. Ni deni la serikali lazima lilipwe. Kibali chako mheshimiwa, mwezi wa 7 nilipe milioni 10, mwezi wa 9 nibaki nimalizie milioni 8 iliyobaki, na expect 2022 itaenda inalipwa kila mwaka, haitakuwa na malimbikizo.
Anadaiwa milioni 150,915,550.
Ni kwamba deni hilo lipo, lakini tumeyapunguza kabla ya kufunga hii financial year. Kwa deni la kiwanja hicho hapo kitakuwa kimesha clear, itakuwa zero before end of mwezi huu. Kwa kiwanja hicho kitakuwa hakina deni.
Na uhakika gani
Kutokana na kikao ambacho tumekaa Jumatatu kufanya tathmini ya mradi ambao tunafanya pale.
mnawasamehe watu? Otherwise hamwezi kusamehewa kwa sababu mnafanya biashara katika baadhi ya maeneo. Sawa sawa. Mimi siwakatalii, jazeni ile fomu, tutaweza kuanalyze tuone mnastahili msamaha au hamstahili msamaha.
Lakini mpaka VETA wamewaandikia barua kuweza kuonyesha zile kodi, wanatambua ya kwamba hamko kwenye makundi ya msamaha. Wasingeweza kuandikia kama angejua na msamaha, angeambiwa tu bwana, kajazeni fomu namba ngapi ile fomu? Mjaze hiyo fomu namba ngapi? Jazeni fomu namba 73, mtaweka vielelezo vyote vinavyohitajika pale, mnasamehewa. Hamjajaza kwa sababu ni wafanyabiashara.
Tumehitimisha ziara ya siku mbili ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ambao ameifanya hapa mkoani Mwanza, na ziara hii ilikuwa imelenga katika halmashauri mbili, halmashauri ya jiji ya Mwanza na manispaa ya Ilemela. Na lengo la ziara hii ilikuwa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi kushiriki katika zoezi la kuhamasisha makusanyo ya maduhuli ya serikali hususan yanayotokana na sekta ya ardhi, na tulilenga zaidi kwenye makusanyo yanayohusu kodi ya pango la ardhi. Tumetembelea wadaiwa wa kodi ya ardhi ambao ni wamiliki ambao hawajalipa kodi ya ardhi kwa muda mrefu. Kwa siku hizi mbili tumetembea takribani wadaiwa 20, ambapo wote kwa ujumla wao deni ambalo lilikuwa linadaiwa kwa wamiliki hao ni shilingi bilioni 1,416,250. Katika wadaiwa hao kuna ambao walishafikishwa hadi kwenye vyombo vya dola, yaani mahakamani, na mahakama ilishatoa amri ya wadaiwa hao kuhakikisha wanalipa kodi hiyo ya ardhi. Sasa serikali imechukua jukumu na Mheshimiwa Naibu Waziri amekuwa akizunguka sasa kwenye ziara hii kwenda kuwasikiliza na kuwahamasisha na kutoa elimu kwamba jukumu lililopo ni wao kulipa kodi hiyo. Na hiyo ni lengo mojawapo ya wizara kuona njia mbalimbali za kuwafikia wamiliki wa ardhi hao tunaowadai waweze kulipa kodi ya ardhi hiyo pasipo kutumia nguvu kubwa sana kama sheria inavyoelekeza. Mmiliki wa ardhi ambaye hatalipa kodi ya ardhi kwa wakati na ikapelekea mazingira ya yeye kufikishwa kwenye baraza la ardhi ambao ndio chombo kimepewa mamlaka ya kusikiliza mashauri ya madeni ya kodi ya ardhi, njia iliyopo endapo hatalipa kodi hiyo ya ardhi, sheria imeelekeza kwamba viwanja hivyo vina sifa sasa ya kufutwa umiliki wao na kutolewa kwa wananchi wengine kwa njia ya kuuza kwa njia ya mnada.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.
Ninawasalimu wote katika jina la Yesu aliye hai. Kanisa la NLJCC Makimbilio lililopo Chamazi mtaa wa Vigoa kwa mchungaji Flora Joseph Kaguo wamekuandalia kongamano kubwa la watumishi wote litakaloanza tarehe 1 hadi tarehe 4 ya mwezi wa 7, litakalohusisha watumishi wote wa Mungu, wachungaji, manabii, walimu, wainjilisti, mitume, waimbaji na viongozi wote wa idara za kanisa. Kongamano hili litaongozwa na mchungaji kiongozi Flora Joseph Kaguo akishirikiana na Bishop Amon Lukama, Apostle Moses Kingu na mtumishi wa Mungu kutoka Uganda, Apostle Alex.
Usitamani kukosa. Ratiba inaanza saa 2 kamili asubuhi hadi saa 9, na baada ya saa 9 tutapata chakula wote bure, na baada ya chakula tutaingia katika ibada kubwa ya revival kuhakikisha ya kwamba watu wote waliofungwa na kuonewa na adui wanafunguliwa na kutolewa kutoka katika vifungo vyao. Ni miujiza na ishara kubwa itatendeka siku hizo. The Super Power Praise Team watatuongoza katika kusifu na kumwabudu Bwana. Waimbaji binafsi pia watakuwepo. Jinsi ya kufika: kama unatoka mjini, panda magari yanayokwenda Mbande Kisewe, telemka Mfenesini au kwa Magimba, au piga simu namba 0765242460. Neno la Bwana linasema aliye na akili moyoni mwake atapokea maagizo.